Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Producer Chris. Naomba usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare ili wengine wapate nao ujuzi mbalimbali namna gani ya kutengeneza beat. Unaweza ukawa ni beginner, lakini ukiangalia kwa umakini hii project, nina imani na wewe utafanya kitu kikubwa, utafanya kazi kubwa ambayo wewe unatamani kuifanya lakini unashindwa wapi uanzie. Okay, nina project yangu hapa, nitaenda kuelekeza kitu kimoja kimoja makusudi kila moja nielewe, lakini nitatumia dakika 10 tu. Okay, katika project yangu ndo hii hapa, hii hapa imekamilika kabisa, imekamilika complete kabisa. Sasa mimi nitaenda kuchambua kitu kimoja kimoja. Kitu cha kwanza mimi nilipiga ni kodi ambayo ipo kwenye Purity. Purity ni plugin ambayo ni normal sana, ambayo yani kila mtu nahisi anayo hii Purity. Okay, imesound hivi kodi yangu. Haya, Purity nimechukua kinanda gani? Ni ukiingia tu kwenye piano kinaitwa Plate Pad. Plate Pad kama unavyoiona hapa, unaweza ukawa unafuatisha au unajaribu na kupiga beat hiyo mtindo huo. Okay, kitu kingine, kitu cha pili ambacho nimekipiga ni Hypersonic ambayo nimechukua bass. Nimechukua bass inaitwa okay, Saint Benz. Imeliaje hivi? Pam, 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 pam. Umeona unyama huo? Chukua base lako kwenye Hypersonic, piga miondoko hii hapa hii. Okay. Kitu kingine nimechukua kwenye Morphine. Morphine nimepiga kama nani fulani hivi, hizi. Ni gitaa hilo. Okay. Okay, kitu kingine ni Rabbit. Hii ni gitaa. Ukiingia tu kwenye Rabbit yako utakuta kuna gitaa inaitwa Atmosphere katika gitaa. Limesoundije katika beat yangu? Limesound hivi. Okay. Kitu kingine ni bass. Bass nimechukua kwenye inaitwa Sign Bass katika plugin ya DX10. Hii Sign Bass ukitumia headphone utaisikia fresh sana na sound poa sana. Sikiliza. Na napenda sana kutumia plugin za ndani kwa sababu zina sauti nzuri sana. Okay. Kitu kingine nimepiga kinaitwa Agogo. Agogo inapatikana kwenye Flex, plugin ya Flex ambayo ipo ndani ya FL Studio. Napenda kutumia vitu vya ndani ya FL tu. Okay, ina sound hivyo. Nimepiga kiende tu hivyo. Kitu kingine ambacho nimepiga ni Ostro ambayo inapokea kwenye chorus. Ina sound hivi. Ostro fruit fulani hivi. Okay. Kitu kingine nimepiga ya hapo hiyo. Hii pia inapatikana kwenye Niflex pia, hii Niflex ni plugin ya ndani ya FL hii. Ina sound hivyo. Okay.
Hiki ndo kitu kia ngapi? Kitu kingine, pattern nyingine nimepiga sasa hizi percussion zimesound hivi. Okay, percussion hizo. Kitu kingine nimepiga kiki. Okay, four step hiyo. Kitu kingine ambacho nimekipiga, nimechukua drum ipo kwenye super quarter. Drum zimesawa, nimepanga hivi na zika sound hivi. One change hapa sound hivi. Okay. Kitu kingine ambacho nimekipiga ni bass ya pili nimechukua kwenye Nexus, inaitwa basic sign, basic sign. Na hii. Okay, hiyo ndio bass nyingine la pili. Kitu kingine nilichopiga ni outro. Outro nimechukua real guitar. Real guitar hii nahisi wengi mnalo. Hii hapa ili ndio sound hivi. Yeah. Aka, kitu kingine cha mwisho nimepiga log drum. Ni log drum ambazo zipo kwenye Fruity DX10. Hii hapa hii log drum. Beat yangu ikawa imekamilika, ndo nikaipanga namna hiyo, nimeipanga fresh. Kwa hiyo hapa sasa tusikilize beat yetu mwanzo mwisho. Asante. Beat yangu hii hapa hii.